بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, innama almu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Sadaqa Allahu alaliyyul azim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa taufik na kutupa nguvu ya kuweza kuonana katika aljumaa ya kwanza kabisa ya mwezi wa mfungo tano, baada ya kuumaliza mwezi wa Muharramul Haram uliogubikwa ni simanzi na huzuni na msiba wa kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyiduna al-Husayn, bali na msiba wa Uislamu na Ahlul Baiti kwa ujumla. Mwezi huu wa mfungo tano, mwezi huu wa Safar ambao leo ndio Ijumaa ya kwanza, ni ungwe nyingine, ni msafara mwingine wa huzuni wa kifo cha mbora wa viumbe, wa kifo cha mbora wa mabwana, wa kifo cha mtume wa mwisho, mtume ambaye hakuna mtume mwingine baada yake yeye, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika mwezi huu ambao ndiyo msiba wa Mtume Muhammad, maudhui ambayo tutakuwa tukiyazungumza ndani ya mwezi huu wa kifo cha mtume ni mafunzo halisi ya mtume aliyoyafunza kwa umma huu, lakini baada ya kuondoka kwake vipi watu waliyabadilisha mafunzo hayo. Na darasa yetu na kalima yetu ya kwanza ya leo nimeianza na neno la Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Watu wote wanaomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanamuamini Mtume Muhammad, hao watu ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Lakini si hivyo tu, aya inasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Kwa hivyo ina maana kuna undugu wa pili, ni undugu wa kumwamini Mungu, ni undugu wa kuwaamini mitume, ni undugu wa kuamini siku ya mwisho.
Kwa sababu mitume wote waliokuja kuanzia Adam mpaka mtume wa mwisho, vitu vitatu walivifunza: kumwamini Mungu mmoja na kumwamini mtumwa aliyetumwa kuwaelekeza watu kutoka kwa Mungu, na tatu, kuamini siku ya mwisho ambayo ni maad. Mitume wote, awe ni Musa, Isa, Ibrahim, wote. Kwa hivyo ina maana innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Taratan, undugu wetu ni undugu wa kumwamini Mungu mmoja na Mtume Muhammad mmoja na kuamini siku ya mwisho. Wakati mwingine undugu wetu unapanda zaidi ya hapo, unakuwa undugu wetu ni kumwamini Mungu na yoyote anayewaamini mitume wa Mungu na kuamini siku ya mwisho. Hapa undugu unakuwa ni mpana zaidi. Tukishakulitambua hili, maudhui yetu ya leo nataka iwe kwa unwani ifuatayo: Je, Ushia ni hatari katika ardhi ya Tanzania? Ushia ni hatari hapa Tanzania? Madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, je, ni hatari kuwepo Tanzania? Mashia uwepo wao katika ardhi ya Tanzania, je, unaweza kuhatarisha jambo lolote kwa maslahi ya Watanzania na Tanzania? Hili ni swali zuri kujibiwa na ni maudhui mazuri kuzungumzwa katika kipindi tulichokuwa nacho, hususan ukiangalia ya kwamba Watanzania ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa. Hususan ukiangalia sisi Watanzania tulivyo, aslu Tanzaniyin, asli ya Watanzania walivyo, ima utawapata ni waumini wa dini ya Kiislamu, wa ima utawapata Watanzania ni waumini wa dini ya Kikristo, wa ima utawapata ni waumini wa dini chache. Ni wachache waliobakia, lakini majority, asilimia kubwa ya Watanzania, ima utawapata ni waumini wa dini ya Kiislamu au utawapata ni waumini wa dini ya Kikristo. Sasa tuanze na asili ya Watanzania ambao wao ni Waislamu. Ukija kwa Watanzania ambao ni Waislamu, utawapata wako madhehebu tofauti. Katika madhehebu tulizokuwa nazo kwenye ardhi ya Tanzania ni Ashawafi'i, Mashafi'i, madhhabu al-Imam Ash-Shafi'i ambayo ndiyo said, ndiyo kubwa tuliyokuwa nayo huku, na madhhab ya al-Imam Shafi'i ndiyo inayosomeshwa kwa asilimia kubwa katika madrasa zetu na vyuo vyetu. Madhehebu ya pili iliyokuwepo katika ardhi ya Tanzania ya Kisuni ni Mahanafi, na hawa ni wachache, Wahindi ni wachache hawa, au Makuchi kwa ibara nyingine. Kwa hiyo hawa ni wachache tuko nao katika ardhi ya Tanzania. Madhehebu nyingine tuliyokuwa nayo kubwa ni Maibadhi, Al-Ibadhiya au Al-Abadha, ambao wana historia ndefu ya kuingia katika nchi hii na kutawala katika ardhi hii ya Tanzania bara na visiwani, lakini hususan visiwani. Kwa hiyo madhehebu ya tatu ni Maibadhi. Madhehebu ya nne tuliyokuwa nayo ni madhehebu ya Mashia, ni Shia. Na hawa nao wote, madhehebu hizi zote zina historia ndefu katika uwepo wake kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hivyo Ahlu Sunna. Na Ahlu Sunna nao kuna tariqa nyingi tu ziko hapo ndani. Kuna tariqa Tuba Alawi ambayo ni kubwa, ni tariqa iliyofanya ihtimam upande wa ilmu, ikiongozwa hususan kule Lamu na Habib Saleh na masharifu wa Kilamu na viongozi wa kidini akina mahabaib waliokuwepo Zanzibari na maulama wakubwa waliokuwepo Tanzania bara. Wengi wao walikuwa ni watu wa tariqatu Baalawi. Alafu ni tariqa ya pili, tariqatul Qadiriya, pamoja na magurupu yake Qadiriya, Raziqiya, Qadiriya, Uwaisia, pamoja na tariqatu Shadhiliya, alafu na Shia. Kwa hivyo sisi Tanzania kutoka kabla ya uhuru kwa miaka mingi tuko Mashafii, tuko Maibadhi na tuko Mashia. Hawa wote walikuwa wakijulikana ni waumini wamoja, ni watu wenye dini moja, ni watu wenye mrengo mmoja. Innamal mu'minuna ikhwa. Na ndiyo maana kilikuwa ni kitu cha kawaida kuonekana Sunni kuswali kwenye msikiti wa Ibadhi, kuonekana Ibadhi kuswali kwenye msikiti wa Kisuni, kuonekana Shia kuswali kwenye msikiti wa Kisuni. Lilikuwa ni jambo la kawaida. Lilikuwa ni jambo la kawaida katika ardhi yetu hii, Shia kumuoa Msuni, Suni kumuoa Mshia, Suni kumuoa Muibadhi, Muibadhi kumuoa Msuni. Ni kitu cha kawaida. Bali nataka niwaambieni ya kwamba walikuwepo maulama wa Kishia waliotumwa kutoka Iraq kipindi cha Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid Muhsin al-Hakim Tabatabai, wakaja katika nchi hii ya Tanzania wakasomesha. Darasa zao zilihudhuriwa ni Masuni, zilihudhuriwa ni Mashia. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Hii ndiyo asli ya Tanzania kuhusiana na imani za Watanzania. Huu ni upande wa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu wa Tanzania, Masuni na Mashia, wameshirikiana kwenye ndoa, wameshirikiana kwenye mambo yote unayoyatambua ya kiibada. Lakini mwisho nataka niwakumbushe Watanzania, kabla ya kuzaliwa BAKWATA tulikuwa na taasisi ya Kiislamu, East African Muslim Welfare Society, iliyokuwa imewakusanya Waislamu wote wa Tanzania, Mashia na Masuni wote walikuwepo, na wakafanya mambo mengi, na ushahidi wake upo katika ardhi ya Tanzania. Unwani ya bahthi yangu leo, je, ushia ni hatari katika ardhi ya Tanzania? Na haya nimeyasema makusudi, na hutuba hii ninaisoma kusudi kwa sababu wako watu wasioelewa tarikh na historia ya Watanzania na wanataka wauchukulie kwamba ushia Tanzania umeanza jana. La, ushia Tanzania haujaanza jana, na hii ndiyo asili yao. Kwa hivyo wameishi vizuri. Hii ndiyo asili ya Tanzania, kama ambavyo Watanzania hawajarekodiwa katika historia yao Waislamu kupigana vita vya kidini na madhehebu nyingine yoyote. Kwa hiyo Waislamu wa Tanzania wamekuwa wote wanaishi chini ya mwamvuli wa imani moja. Watanzania wote wanamuamini Mwenyezi Mungu mmoja, awe Muislamu awe Mkristo, anaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja. Waislamu wote wa Tanzania, Waislamu pamoja na Wakristo wanaamini ya kwamba Isa ni mtume wa Mungu. Ndiyo, Waislamu wanaamini ni mtume tu, lakini ndugu zetu wa Kristo wanavuka zaidi ya utume, lakini utume hawamtoi kwamba si mtume.
Yaani utumwa kwamba ametumwa hilo wanalo, lakini utumwa wake ni zaidi. Kwa hiyo ni kwamba bado vile vile wanashirikiana Wakristo na Waislamu kuamini ya kwamba Isa ametumwa na Mungu. Tatu, Waislamu na Wakristo Tanzania wanaamini ya kwamba kuna siku ya mwisho au kuna kiyama. Kwa hivyo Watanzania asili yao wote ni ndugu, pamoja na madhehebu zao na ikhtilafu zao. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni Watanzania ukiwaangalia historia yao, asili yao walivyo, wana vitu ambavyo watu wengine hawana. Wana tabia ya rahma, wana tabia ya huruma. Ndiyo Mungu alivyoumba Watanzania. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa hivyo asli ya Watanzania wana huruma, ndivyo walivyo. Hata katika mila zao ukizisoma, makabila yao ukiwasoma, Wazaramu, Wanyamwezi, wana huruma, ndivyo walivyo. Kwa hivyo Watanzania wana miza ya huruma. Pili, wana sifa ya mahaba, wana sifa ya upendo, wana sifa ya kupendana, lakini wana sifa ya umoja. Na ndiyo maana hawakunakish kumpata Shia anamuoa Sunni, Sunni anamuoa Shia, Ibadhi anamuoa Sunni, Sunni anamuoa Ibadhi. Hayakunakishiwa katika ardhi na katika Waislamu wa nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu asili yao wana wahda, wana tabia ya umoja. Na hili lina ushahidi mwingi, muda huniruhusu kutaja, kuonyesha Watanzania asili yao ni watu wa umoja. Lakini pili jingine, Watanzania wana tabia ya tasamuh, kuvumiliana. La ilaha illallah. Na hii ni miza, nchi nyingine zije ziwaige Watanzania. Tasamuh, kuvumiliana ni kawaida ya Waislamu wa Tanzania na wasiokuwa Waislamu wa Tanzania kuwapata wamepanga nyumba moja, familia 10 nyumba moja wamepanga, wanashirikiana kwenye choo kimoja. Choo hicho au bafu hilo wanashirikiana watu wa madhehebu tofauti na dini tofauti, na wala hutosikia wakigombana hata siku moja. Na mara nyingine hawatojuana dini zao hapo ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu wana asili ya tasamuh, ndivyo walivyo. Kama ndiyo hivyo, yoyote leo anayesimama katika mimbar, anayesimama katika madhebahu akahubiri kinyume na huruma kwa Watanzania, huyo hajawajua Watanzania. Akahubiri kinyume na upendo kwa Watanzania, huyo hajahubiri, huyo hajawasemea Watanzania, huyo ana agenda mpya. Yoyote anayesimama katika mimbar, iwe ni siku ya Aljumaa au iwe ni maulidi, akahubiri kinyume na umoja wa Watanzania, huyo hajawatambua Watanzania na wala hana khairi na Tanzania na Watanzania. Yoyote anayehubiri mfarikiano na watu kugombana, kukufurishana, madhehebu fulani haifai, mashia ni hatari, mashia si wazuri, huyo bado si Mtanzania halisi, ana agenda mpya. Muulizeni vizuri, kwa sababu asili ya Watanzania wenyewe wapo wanavumiliana, ndivyo walivyo. Na ndiyo maana ukapata, nenda kaisome historia, wazee kaima, gurupu la wazee waliosimama kidete katika kuhakikisha Tanzania inakuwa huru, wakoloni wanaondoka katika nchi hii, nani atakaa na role na nafasi ya Waislamu? Nani atakaa na nafasi hiyo? Nani atakaa na nafasi ya Waislamu hapa Tanzania katika kupigania uhuru wa nchi hii?
Nani atakana nafasi ya mashekhe na maulama wa Tanzania, iwe ni maulama wa Mnyanjani, iwe ni maulama wa Tabora, iwe ni maulama wa hapa Dar es Salaam, iwe ni maulama wa Bagamoyo, iwe ni maulama wa Pangani? Nani atapinga roli yao katika kuleta uhuru wa Tanzania? Lakini hao mashekhe na maulama walishirikiana na nani? Walishirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye hakuwa Muislamu, lakini wakakaa naye vizuri mpaka Tanzania ikawa huru. Kwa nini? Kwa sababu asli ya Watanzania wana tabia ya kuvumiliana. Madhehebu zao si kitu, twarika zao si muhimu, tofauti zao za kidini si muhimu. Muhimu ni mwamvuli wao kwamba wao ni Watanzania waumin. Yajma'uhum al-imanu billah wal-imanu bin-nubuwa wal-ma'ad. Wanakusanywa ni kumwamini Mungu mmoja, wanakusanywa ni kumwamini mtume na siku ya mwisho. Katika masala mengine muhimu ya kuzungumzwa, hili linahitajia darasa yake, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, Mashia hawaja kuwepo jana katika ardhi ya Tanzania. Wapo miaka mingi na wapo siku nyingi. Katika historia ya Tanzania haijawahi kuandikwa kwamba Mashia wamewahi kusababisha chokochoko na madhehebu nyingine yoyote. Mashia walikuwa mstari wa mbele siku zote kwenye kulingania umoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ndiyo ilikuwa dhana na mtazamo wa Mashia hapa Tanzania. Siku zote walihubiri umoja. Walihubiri umoja kati ya madhehebu za Kiislamu. Waling'ang'ania, walipigana kwamba lazima Waislamu tukae kitu kimoja, na kwamba sisi kama Waislamu, Mashia na Masuni, Rabbuna wahid, Mungu wetu ni mmoja. Nabiyuna wahid, mtume wetu ni mmoja. Qiblatuna wahidatun, qibla chetu ni kimoja. Sote tunaposwali Mashia na Masuni tunaelekea Al-Kaabata al-Musharrafa, tunaelekea Al-Kaaba. Mashia pamoja na kumpenda Hussein na kuwapenda Ahlul Bait, ingekuwa wanaelekea Karbala kwenye kuswali, lakini la, hawana ruhusa hiyo ya kuelekea Karbala. Wanaelekea Al-Kaaba ambayo ndio Waislamu wote wanaelekea huko. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyo, qiblatuhum wahida. Si hivyo tu, Ahlu sunna na watu wa tariqa wanasoma maulidi, Mashia wanasoma maulidi. Haya, alafu na maajabu hivyo. Na ndio maana nasema anayezungumza Mashia hapa Tanzania ni hatari na mshangaa, na inabidi aje tumsomesha, apige magoti, tumpe darsa. Kibla chao kimoja, wakiswali wanaelekea mahala pamoja, zaka wote wanatoa, hija wote wanakwenda. Na bahati nzuri baadhi ya magurupu yanayopeleka hija ni magurupu ya Kishia, na wanaosafiri na haya magurupu ni Ahlus Sunna. Virozo na maajabu. Haya, maulidi, Mashia wanasoma maulidi, Masuna wanasoma maulidi. Si hivyo tu ndugu zangu, Barzanji, kitabu cha maulidi cha Masuni kinasomwa hata na Mashia. Kwa hiyo ukisikia maulidi ya Mashia ni Barazanji ile ile ya Kisuni. Na bahati nzuri ndugu zetu waliotutangulia kwenye Ushia, ndugu zetu Wahindi, tumewahi kukuta wanahafidhi mpaka zile kasida za Barazanji kwa vichwa. Haya, Wahindi na Barazanji wapi na wapi?
Lakini Wahindi wamehafidhi mpaka ile assalamu ya Sheikh Jaafar Barzanji, kasida ya kiamu ile wamehafidhi, wanaimba kwenye misikiti yao. Ahlu sunna wanapiga madufu, mashia nao wanapiga madufu haya. Ahlu sunna wanacheza zafa, mashia nao wanacheza zafa. Ahlu sunna wanapika pilau nzuri kwenye maulidi, wanakula pilau ya nyama. Mashaallah, masuni mashia nao maulidi zao wanapika pilau nzuri tena ya basmati. Talqini, ahlu sunna wanasoma talqini, maiti ya kifa wanamlakinia pale juu, wanamfundisha idha jaaka almalakani almuwakkalani fala yufzi'aka wala yurawi'aka fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala. Mashia nao wanamfundisha hivyo hivyo maiti. Tena mashia maajabu walivyo mashia bwana, wanafanya talqini mbili, talqini moja wanamsomeshia pale chini, talqini ya pili hapa juu. Talqini ipo kwa mashia. Ahlu sunna wanamsomea maiti khitma, mashia wanayo vile vile khitma, wanamsomea khitma. Siku ya mfungo tatu Idi, huwa Waswahili wana kitu wanaita malimati, wanafanya dua maalumu kwa maiti zao, wanawataja wote. Mashia nao pia vile vile wanafanya mfungo tatu. Hivi ndivyo walivyo mashia na ahlu sunna katika ardhi ya Tanzania. Je, ushia ni hatari Tanzania? Hii hatari inatoka wapi? Kama hii ndiyo historia ya mashia katika ardhi ya Tanzania, na ndivyo mashia wanavyoishi na walivyoishi. Ahlu sunna katika shughuli zao wanazifungua kwa tawassul, na tawassuli maarufu kwao ni wasilatu Shafi ya Sheikh Nabahani, na tawassuli nyinginezo ikiwemo tawassuli ya Habibi Umar bin Sumait, saaltuka ya maulaya tafrija kurbati wa tafrika ahzani wa dafa'a baliyati. Mwenyewe anakwenda Habibi Umar anatawassal na maimamu wa Kishia, ilahi bizaini labidina tawassuli litakshifa anni dhurra kulli baliyati. Je, mashia ni hatari katika ardhi ya Tanzania? Habibi Umar anatawassal na maimamu wa Kishia. Habibi Umar ni mtu wa tariqatu Baalawi, na alipotawassal na tawassali hii moto haukuingia katika kijiji chake kwa baraka ya kutawassal na maimamu wa Kishia. Hivi ndivyo wanavyoishi mashia. Mwisho nataka niwaambieni hivi, mashia wamekwenda kusoma nje ya nchi. Naomba nirudie vizuri hapa, na nataka hizi salamu zifike mbali. Mashia wameanza kusoma nje ya Tanzania kuanzia mwaka 1968. Naomba salawatu kwa hilo. Gurupu la kwanza la mashia limeondoka Tanzania kwenda kusoma Iraki, Najaful Ashraf, mwaka 1968 chini ya Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhsin al-Hakim Tabatabai rahimahullah. Gurupu la kwanza la Watanzania, na bado wapo katika hao waliokwenda mwaka 68. Wakaenda kusoma tena Watanzania kutoka ardhi hii ya Tanzania, wakasafiri kwenda kusoma nje ya Tanzania katika nchi ya Lebanon mwaka 1972. Huenda nusu hawajazaliwa hapa. Mwaka 1972 Watanzania wamekwenda kusoma katika ardhi ya Lebanon. Kipindi hicho Lebanon Kuna mmoja katika maayatullah wakubwa, Asaidi Musa Sadr hafidhahullah wa faraja Allahu anhu. Watanzania wamekwenda kusoma nje ya Tanzania, nchi ya Iraki kuanzia mwaka 1973 74. Lakini nataka niwaambie Watanzania, je, ni Shia yupi aliyetoka Iraki, aliyetoka Lebanon, aliyetoka Irani akaja akawaambieni Watanzania nyinyi ni makafiri? Ni Shia yupi? Ni Shia yupi aliyewahi kusoma Iraki, Irani, Lebanon akaleta chuki katika ardhi ya Tanzania? Nani? Ni Shia yupi aliyekwenda kusoma Irani, Iraki, akaenda akasoma Lebanon, akaja kuhubiri vita katika ardhi ya Tanzania? Nani Shia huyo? Nani? Mwisho na watakeni mnitajie Shia mmoja aliyevaa mabomu akatuhumiwa na ugaidi au akaja akahubiri ugaidi katika ardhi ya Tanzania. Naomba nitajie Shia mmoja. Tanzania inahitajia ushia, kwa sababu ushia unafunza mahaba, unafunza upendo. Ushia unafunza umoja. Ushia unafunza mshikamano. Ushia unafunza kuvumiliana. Ushia unafunza watu kukaa vizuri. Ushia unafunza amani, peace. Kama kuna watu wanataka wasome amani, waende kwa mashia wakafunzwe amani ni vipi.
Sadiqu salah.
Bali na viambia vyombo vya serikali, vyombo vya usalama, najua vipo vinafuatilia hotuba zangu. Sasa na watuma wana usalama kwamba kama wanataka Tanzania ibakie, Tanzania ibakie ni jaziratul amni wal istiqrar, ni kisiwa cha amani na upendo na Waislamu na Wakristo kukaa vizuri, basi waukamate vizuri ushia katika ardhi ya Tanzania.
Salawat.
Sasa nawatajia mifano miwili nimalize hotuba yangu. Nataka kuonyesha mfano mashia vipi wanavyohubiri amani na kuenzi mshikamano. As-Sayyid Musa Sadr hafidhahullah wa rahima wa aadahu Allahu bikhair, aliyekuwa kiongozi wa mashia kipindi chake Lebanon, alikuwa ni alimu wa kwanza katika maulama wa Kiislamu. Siku ya Christmas alikuwa akitoka akienda kanisani kuzungumza na Wakristo. Naomba nirudie vizuri hapa maana sieleweki vizuri. Kiongozi huyu wa Kiislamu wa Kishia ilikuwa akitoka na kilemba chake cheusi, ni sharifu huyu, ni sharifu mjukuu wa Mtume, akienda kanisani kuwapa hongera ndugu zetu wa Kristo kwa kuzaliwa Isa al-Masihi au Yesu Kristo. Kiongozi wa Mashia. Sasa naondoka Lebanon na wapelekeni Irani. Kipindi Irani rais wake ni Sayyid Khatami, kilemba cheusi, ndio rais wa nchi. Yani kama vile kusema Magufuli ndio rais wa nchi. Sayyid Khatami anatoka na kilemba, ni rajulu dini, ni alim, anakwenda kanisani kuwaambia Wakristo hongereni, tuko pamoja na nawapeni hongera kwa sababu ya kuzaliwa Isa al-Masihi au Yesu Kristo. Na watajieni na Ayatullahi al-Udhma, marja. Mashia wanajua nini maana ya marja. Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid Muhammad Husaini Fadlullah, siku za Christmas alikuwa akikaa kwenye ukumbi wa Wakristo akizungumza Uislamu unasemaje, Uislamu kukaa vizuri na Wakristo. Ayatullahi al-Udhma Sayyid Muhammad Husaini Fadlullah. Lakini mwisho namalizia na kiongozi wa Waislamu duniani, waliyu amri almuslimin al-Imamu al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah.
Al-Imamu Al-Khamenei siku za Christmas anatoka kwa miguu yake mitakatifu anakwenda kutembelea nyumba za kina mama wa Kikristo ambao watoto wao walifariki. Hii ni ada yake. Ndugu zangu, hivi ndivyo Ushia. Kwa hivyo Tanzania inahitajia Ushia. Tanzania inahitajia madhhabi ya Ahlul Bait. Kama inataka Tanzania ibakie, Waislamu ni wamoja. Raisu tauhid humu Shia, bingwa wa kulingania umoja ni Shia. Kama Tanzania inataka ibakie ni jaziratul amni wal istiqrar, ni kisiwa cha amani, ikamate Ushia, kwa sababu Ushia yad'u ila al-amn wa ila al-istiqrar wa ila al-ulfa. Mashia hulingania umoja na watu kukaa vizuri. Mwisho, malakum kaifa tahkumun, waliowaleteeni chokochoko nyinyi Waislamu Tanzania kuja kuwagawa hamjui? Nyinyi wa Tanzania hamkupeleka watoto wenu nje kwenda kusoma, waliporudi wakawaiteni makafiri kwa sababu mnasoma tawassul. Au mnataka tuwatajeni? Iko siku ya kuwataja, tutawataja huko siku. Si nyinyi wazee wa Dar es Salaam tunawajua kwa majina, mlipeleka watoto wenu kwenda kusoma nje ya nchi, nchi ambayo jina lake ninaihafidhi, si nchi ya Kishia. Mkawapeleka ili waje wawasaidie kusoma dini. Waliporudi wakasema anayesoma maulidi ni kafiri. Ndivyo sivyo? Si ni nyinyi wazee mliopeleka watoto wenu kwenda kusoma nje, nchi ambayo inajulikana? Waliporudi wakasema nyinyi wazee mnasoma wasilatu shafi tawassul, mmekuwa mushirikina, kwa sababu kwenye wasilatu shafi kuna neno laulahu ma kunna wala baqina. Hili neno ni shirki, si mnawajua? Haya, mbona ushia imekuwa ni maadui? Nyinyi si mlikuwa kwenye swala mnatia fataha al-Fatiha alafu mnaomba dua, si ndio? Eh? Mlipopeleka watoto wenu kusoma nje kwenye nchi maalum, waliporudi si waliwaambieni Fatiha ni bid'a? Na leo kwenye misikiti yenu mkimaliza kusoma mnaanza kutoroka kama vile mna ugomvi na msikiti. Mbona maadui wenu wako wazi, hamwataji? Ndugu zangu, leo aliyekuwa rafiki mko naye ni adui na ni hatari kwa nchi. Swala ya alasiri sisi huku Tanzania tulivyosomeshwa, baada ya alasiri tunapeana mikono, Allahumma salli ala Muhammadi ya rabbi salli alayhi wasallim, ndivyo sivyo? Tunapeana mikono baada ya alasiri, misikiti yetu hii ya kitwarika. Tukawapeleka vijana wakasome waje watusaidie. Waliporudi wakatuambia ni bid'a kupeana mikono na kumswalia mtume baada ya swala. Leo kupeana mikono kupo? Kumesambaratika, isipokuwa kwenye misikiti michache chache sana kumesambaratika. Jamani, ni mashia waliokuja kuambieni kupeana mikono ni haramu, ni bid'a. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imami al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
اللهم صل على محمد وآل.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim.
اللهم صل على محمد.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin naqis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.